Yeah, unafiki huko ndio maana mimi sinaga urafiki na wasanii. Japokuwa mimi ni artist pia. Yeah, kwa mfano kama mimi rafiki yangu ni mke wangu, unajua eh? Always, ndio maana mimi huwezi nikuta sehemu yoyote, kiwanja chochote. Yeah. Kwa sababu gani? Mimi labda nikikutana na artist tutadiscuss juu ya hicho kilichotukutanisha, either ni kazi, basi after hapo kila mtu ataenda na njia yake. Lakini marafiki zangu almost wengi ni watu wanaofanya shughuli nyingine kabisa ambazo hazihusiani na music kabisa kabisa. Yeah, kwa sababu najuaga tu kabisa kwamba wanasemaga wanafunzi kwa wanafunzi hamwezi kushauriana kitu kizuri. Yani always mtashauriana msisome tu. Sio bana. Kwa hiyo yani sio kwamba I hate na chukia hii kitu, ni ndio tabia iko hivyo, ndivyo ilivyo yani. Watoto kwa watoto hamwezi shauriana kitu yani. Yani mtashauriana, lakini kuna mahali mnafika upeo wenu unagota katika kiwango cha kufikiri ili muweze kutoka hiyo kwenye hilo tatizo. Either una uwezo una capacity yenu inakuwa mahali imefika, imekaa hapo, lakini unahitaji mtu wa nje ambaye yuko nje ya boksi. Wanasema anayecheza mpira na anayeangalia mpira, anayeangalia mpira anaona mengi kuliko anayecheza mpira. Kwa hiyo mimi napenda kudeal na wanaoangalia mpira. Napenda kudeal na wanaokaa nje ya uwanja, wanaangalia kinachofanyika ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi marafiki zangu wengi ni watu ambao hawafanyi music, ambao wana biashara zao nyingine, wanafanya shughuli zao, wameajiriwa kwenye vitu nyingine huko. Nikikaa nao wale wananiambia ambayo mimi siyaoni. Yeah, kwa hiyo ndio maana sijawahi kuwaga na rafiki artist. Kwa hiyo mimi marafiki zangu wote ambao ni wasanii, ni urafiki wetu ni kwa ajili ya ile sanaa. Mabeste ni rafiki wa Mabeste, not William. Yeah.